Hadithi hii nimeitoa kwanza kupeana bishara kwa wale watu ambao kwamba wametengeza jopo linaloitwa AQ with Youth, AQ with Youth. Allah nawapatia bishara kwa kuwa nyinyi kwanza mnapendwa zaidi na Allah kwa kuwa mnanufaisha watu. Pili, mnatenda amali inayopendeza zaidi kwa Allah kwa kuwa mnaingizia watu furaha, mnaondoshea watu matatizo, mnaondoshea watu njaa, mnakidhi deni za watu, na hilo ndo jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam analipenda zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo hatukuja hapa na mazungumzo mengi. Aliyosema Sheikh Muhammad inatosha, mimi nitakuongezea kitu tu kidogo basi. Nafikiri clip kama hii na iwe ndio mwanzo bora wa mashekhe. Tuko tayari kusaidia ikiwa tuzungumzia youth, AQ with youth. Youth ni vijana. Mimi wala sibahatishi, asilimia 90 ya wanaoitwa mashaikh, aidha wengine ni walimu wa madrasa au ni maduati au ni imamu msikiti, 90% ni vijana. Kwa hivyo tunapozungumza vijana hatujawatoa mashaikh kando, lakini tu nasema kitu kimoja kwamba pale utakapoonyesha kwamba wanake wataka kusaidiwa ama wataka kubadilisha maisha yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hukutolea sababu. Sisi ni sababu, na aliyetujalia hivi ni Allah Azza wa Jalla, kwamba twajaribu sisi kuzungumza kuweza kupata misaada kutoka kwenu nyinyi mnaotutazama au ndugu zetu kutoka kila sehemu, ndio tuweze kuwasaidia wengine. Kwa hivyo haikomi kwa Sheikh Muhammad Bahero, nataka iwe ni mfano kwa mashekhe wote wale wote wanaoona kwamba na sisi twahitaji, basi wewe anza. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, basi unapoazimia tuwe mtegemee Allah, anza wewe kuinua hatua. Wallahi tuko tayari ukituita na sisi kuja tukusaidie kama vile tulivyoweza kumsaidia Muhammad Bahero, kwani hamu yangu mimi wallahi zaidi ni kwa maduati, maana maduati hawalalamiki, maduati hawendi mbio, maduati maskini wao ni vile vile tulivyozoeshwa kwamba wako misikitini wanahitaji jamii iwatazame. Lakini angalieni janga tunaloishi leo, hakuna mishahara, hakuna madaris, misikiti imefungwa na mambo mengi ambayo yamekuja kuleta manake maafa makubwa katika jamii ya wale wote wanaofanya kazi za da'wa. Mimi nasema kama alivyosema Sheikh Muhammad, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana na kazi ni kwa watu wote, wala hakuna uharamu wa kufanya kazi, bali tukifanya makazi sisi maduat tukawa tujitegemea wenyewe, heshima yetu itainuka juu, ihtiramu yetu itakuja juu, na vile vile ibada zetu zitakuwa ni akhlas kuliko kwamba sisi tutategemea mikono ya watu. Nieleweni, simaanishi kwamba hatufai kusomesha wala kunini na kulipwa, la abadan, simaanishi hivyo, lakini namaanisha kwamba ibada zetu zitakuwa ni akhlas zaidi kwa sababu tutajitegemea wenyewe, na hakuna siku moja utakosa kuizungumza haki eti kwa sababu wewe waangaliwa na watu. La, itakuwa umeacha kuzungumza haki kwa sababu ya masalih unayoyaona wewe kama daia, lakini itokee hapo kwamba hili ni haki, utaizungumza kwa sababu huna unayemwogopa zaidi ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, watazamaji wetu na wale wafadhili wetu, tuwashukuru bila kukosa kumtaja ndugu yetu Abu Mazin na ndugu zake na marafiki zake wote waliokuwa ni sababu ya kuleta mchango huu kwa ndugu yetu Sheikh Muhammad Bahero. Kwa hivyo tumekuja hapa kumkabidhi Sheikh Muhammad 50,000 alizohitaji kukamilishia, na hili ni nukta muhimu muangalie kwamba yeye kashaanza, yani yeye mwenyewe kajisukuma. Sasa sisi tumekuja kumkamilishia 50,000 ili akamilishe ile mradi wake apate kuanza kazi yake, na tumuombea Allah Azza wa Jal ambariki kwenye kazi yake hii, amfungulie milango ya kheri inshallah, apitae hapa awe huingia hapa kununua samaki na kununua mboga biidhnillah taala. Na sisi bwana AQ lazima tuje tumsupport samaki. Kama umekuja hapa bwana, tuje paka huku kutafuta samaki ili huyu bwana shekhe ainuke, badala ya kulipeleka kwenye sehemu nyingine. Kila mtu na grupu yake bwana, huyu ni shekhe, sisi mashekhe ndo tutakuja kununua samaki hapa. Biidhnillah taala. Naam shekhe, amana yako hiyo, Allah ibariki.
Kwa kweli furaha yangu haielezeki kwa kuwa ombi langu nililiomba limeweza kukubaliwa na nimeweza kusaidiwa. Yote ni taufiki kwa Allah na sababu ni nyinyi. Nitawakumbusha tu na aya moja ya Allah tabaraka wa taala, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla.
Shetani anawaahidini nyinyi ufakiri na anawaamrisha machafu. Kila pale unapotaka kutoa, shetani anakuonyesha ukitoa utafilisika. Na baada ya hapo akikuziwia, ndo pale ukifikiria we ni fakiri unafanya machafu. Mwisho nawaambia vijana, Sheikh wangu Abu Shuraim ametoa aya kwamba riziki Allah asema famshu fi manakibiha. Sasa ni sisi tutafute riziki yetu, ishapangwa, hatujui mpango kiasi gani wala hatujui mpango wapi, ndio tunatakiwa tutafute na mwisho turidhike na kile kigawanyo Mungu atatupa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuombe dua leo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma aslih lana sha'na kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول ثابت بعد الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم بارك لهم في سعيهم، اللهم بارك لهم في سعيهم ووفق لهم في كل خير يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.